Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa tena fursa ya kupumua siku ya leo, na siku hii ya leo, siku pendwa, nimebarikiwa kupata tena kazi ya mtunzi Iddy Thabit Kamila. Lakini nguvu ya kuwasilisha haya, uwezo ni jitihada na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo hii nikiwa na simulizi tamu yenye kusisimua na kuleta ladha ya usikivu wa hali ya juu. Simulizi hii ni yenye kubeba ujumbe mzito na kuleta faraja kwa kila sikio la mmoja na mwingine mwenye kusikia. Jina la simulizi inaitwa Sikio la Huba. Na nanukuu kutoka kwa mtunzi kama ilivyodhihirika, jina la simulizi ni Sikio la Huba. Nanukuu kutoka kwa mtunzi kama ilivyo ada, ili tuone mtunzi ana dhima gani, maana gani, ana kusudio gani kutufikishia. Sanka alipewa taarifa kuwa binti huyo hakuwa amelelewa katika misingi mizuri, kwa maana ya kuwa mtoto mwenye nidhamu. Sanka akawa kimya kwa muda na kuitisha kikao cha muda na halmashauri yake ya ubongo ili apate jibu sahihi. Kwa muda aliinama, baadaye akainuka na kuambia wenzake kuwa mnamzania vibaya sana huyu binti, wanangu miyeyusho nyote, huku sura yake ikifanana na andazi lililolala, kuonyesha wazi kwamba amechukia namna wanavyomweleza kuhusiana na tabia za binti huyu kwamba hafai na hatakiwi. Dhahiri Sanka alikuwa tayari kuingia katika vita ya mapenzi kwa binti huyu aliyekuwa na upekee wa urembo, na hali hiyo ndiyo ilimpelekea Sanka kujivika gwanda na kuingia katika mapambano pasi na kujali uzito wa vita anayoikabili. Vijana wa sasa husema amejivisha bomu, au wengine hunena kwa kusikika kuwa amekunywa maji ya bendera. Inadhihirika mtu anapojitoa katika kufanya jambo lake na watu ambao wanamzunguka wakiona hili jambo sio sahihi. Haya ndo maneno ambayo yanazungumzwa na walio wengi. Sikia, amejivika bomu huyu bwana, amekunywa maji ya bendera. Naam, tukiendelea kupepesuka kwa kupembua jicho kutazama ambacho kimeandikwa katika simulizi hii kwa mwendelezo. Hakika kipenda roho hula nyama mbichi, lakini Sanka ilizidi, alimtamani hata mnyama mwenyewe kabla ya kuwa nyama. Sauti ilisikika kwa rafiki yake wa karibu. Walikosa kabisa funguo ya kufungua mawazo ya Sanka katika kuacha kuingia katika kisima cha mapenzi na mtu asiyejua mapenzi. Maana binti huyo ameumbwa vyema, lakini kwake mapenzi ni ushenzi, kwani matendo na tabia yake ni bora kutembea utupu walau. Sanka aliona hana faida na mawazo yao, basi alisimama na kusogeza katambuga zake na kono lake la kushoto katika miguu yake na kutoa shahada ya kuwaaga pasi na kutazama nyuma. Hii inatokea kwa walio wengi, Unapoona umekaa sehemu unapewa ushauri ambao unaona hauingii akilini, wakati mwingine unaamua kuacha ndala, kuwaacha waendelee na hesabu zao, kwa sababu wanaingilia mamlaka yako. Ndivyo alivyofanya Sanka kuondoka katika kijiwe hichi, katika kundi hilo, kuachia ndala ya kufanya vile ambavyo moyo unataka, moyo ukipenda, kama ilivyodhihirika hapo juu, ukipenda roho hula nyama mbichi. Lakini Sanka alimtamani mnyama basi na kugeuka kuwa nyama yenyewe. Naam, Sanka alikuwa mwingi wa haraka katika tembea yake. Wakati anaendelea kutembea kwa haraka, misili ya gari ya wagonjwa yenye kuwahi ghafla, dogoli lake likawa linatoa sauti kwa maana ya kupigiwa. Tena ikisikika wimbo wa Dulla Makabila unaoitwa Moyo. Alitoa simu yake kwa mfuko kwa haraka na kuipokea simu hiyo, kisha kuisogeza sikioni na kono lake la ujazo na kuanza kusema, nipange, oya, vipi hapo, mambo ni aje? Lakini kauli zake za wakina 45 zilijizika na kuwa mpole na unyenyekevu, kwani alisikia sauti nyororo ambayo ilimpa umakini mkubwa wa kusikia, na hali hiyo ilimpa tamaa ya kuongeza volume ya simu yake kwa pupa na dole lake pana. Haraka yake ilipelekea kufanya kinyume, yaani baada ya kuongeza sauti akawa amekata simu hiyo. Hiyo inatokea kwa kila mmoja ambaye mwenye kusikia kitu ambacho kinatataruki kwenye moyo, pupa inakufanya kufanya kinyume na matarajio matakwa. Hii ndio ilimkuta Sanka katika kutaka kuongeza sauti ya simu yake, lakini matokeo kuikata simu hiyo. Sanka akasema kwa sauti, ugaigai huu, ujinga sana, na sina hata dakika. Basi aliitazama namba hiyo iliyompigia kwa jicho la kitaamuli sana, huku akizani huenda atapigiwa tena, lakini haikuwa vile alivyodhani. Akailaumu mikono yake iliyobeba.
Huba limepotea, penzi halijafiti kwenye moyo kanisimamisha.